Kuelekea mwishoni mwa mwaka 2018, wasomi mbalimbali wa uchumi wamezungumzia hali ya uchumi nchini siku moja baada ya Waziri wa Mipango Dr. Philip Mpango kutoa tathmini ya serikali ambayo inaonyesha ukuaji wake kwa nusu ya mwaka ni kwa asilimia 7. Wasomi hao wamebainisha namna ujenzi wa miundombinu unavyoweza kuchangia kukuza uchumi pamoja na maeneo ambayo serikali inaweza kuongeza juhudi ili uchumi uendane na hali halisi ya maisha ya Watanzania. Majadiliano yalifanyika katika kipindi cha Mizani ya Mwaka kinachorushwa na UTV, ambapo wataalamu walijikita kutazama hali ya uchumi pamoja na mazingira ya ufanyaji biashara yalivyo katika kipindi hiki ambacho tunaanza kuukaribisha mwaka mpya.
Dira ya Taifa ya Maendeleo ya Tanzania ili kuondoa umaskini, katika dira ile ilitaka tangu miaka 20 iliyopita tuweze kuwa na uchumi ambao unaendelea katikati ya asilimia 8 mpaka 10, ambao kwa bahati mbaya sana hatujawahi kufikia kiwango hicho. Kwa hiyo kwa kujibu swala lako ni kwamba kwa kiwango hiki bado hakitaweza kuondoa ile hoja kubwa ya kuondoa umaskini, bado tutakuwa tunaendelea nao mpaka katika kiwango kile cha 2025 bado tutakuwa nao. Kwa hiyo mimi nafikiri swala hilo lieleweke. Lakini lingine ambalo la kujaribu kulizungumzia ni kwamba kama kweli tuna uchumi unakuwa kiwango hicho, ni uchumi wa aina gani? Kwa sababu swala kubwa sio kiwango hicho, isipokuwa tu tunazungumzia kiwe ni kiwango ambacho kinawahusisha wananchi wa Tanzania ambao katika uchumi wa ndani.
Uchumi wote au taifa lote tunajengwa na miundombinu. Huyu mwekezaji yote atahitaji miundombinu ambayo ni imara na inayotabirika. Na katika miundombinu tunaweza kuzungumza iko katika maeneo mawili, kuna economic au ya kiuchumi, infrastructure, miundombinu ya kiuchumi, lakini pia kuna ile ya kijamii. Lakini nafikiri hapa kikubwa ulichokizungumza ni hii ya kiuchumi. Tumezungumza barabara, madaraja, reli, umeme. Hiyo ni vitu ambavyo vinachangia, yani ni vichocheo vya maendeleo ya kiuchumi, kwa sababu kwanza katika swala la modernization ya nchi lazima kuwe na